Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kuwa sasa imetia sahihi kandarasi ya mitambo ya kusajili wapiga kura kwa njia ya tarakilishi maarufu kama BVR. Naibu mwenyekiti wa tume Lilian Mahiri Zaja amesema kuwa kandarasi hiyo ilitiwa sahihi Jumatatu ya wiki hii. Hatua hii sasa imewezesha tume hiyo kujizatiti vilivyo kwa uchaguzi mkuu wa kwanza chini ya katiba mpya. Vifaa vya kwanza vya BVR vinatarajiwa kuwasili nchini baada ya wiki mbili, yamkini katikati ya mwezi Oktoba. Navyo vyama vya kisiasa vitahitajika kuwasilisha kanuni zao za uteuzi kwa tume ifikapo tarehe 17 mwezi huo. Kuwasili kwa vifaa hivi kutaiwezesha tume ya uchaguzi kuendesha zoezi la kuwasajili wapiga kura wote kuanzia Novemba mosi hadi tarehe 30.
It's a system which will enable us to register approximately 750 people in a day. And so in 30 days, which is our target, we could register up to 22.5 million people.
And I know there are quite a number of youth that do not have IDs. While it is not our purview, we think that's a critical input in our process.
Muda wa kusajili wapiga kura hautaongezwa, kwani tume ya uchaguzi inanuia kuanza kutayarisha orodha mpya ya wapigaji kura mnamo Disemba mosi hadi mwisho wa mwezi huo. Wakati huo huo, wagombeaji wa kibinafsi watahitajika kujiondoa kwenye vyama ifikapo Disemba tarehe 4 na kisha kuwasilisha alama zao tarehe 27 ya mwezi huo. Mwaka ujao Januari tarehe 4 itakuwa tarehe ya mwisho ya vyama vya kisiasa kuwasilisha orodha za uteuzi, wakati ambapo umma utakuwa ukianza kukagua orodha ya usajili ya wapiga kura. Uteuzi wa vyama unatarajiwa Januari 10 na siku 7 baadaye vyama kuwasilisha majina ya wagombeaji wao kwa tume ya uchaguzi. Mwisho wa mwezi huo umma utakamilisha ukaguzi wa orodha ya usajili na tume ya uchaguzi kuitia sahihi. Kwa sasa tume imeshaanza kuandika kazi maafisa mbalimbali watakaosimamia na kuendesha uchaguzi, na zoezi hili litakamilika Februari mosi. Siku 10 baadaye kampeni rasmi itang'oa nanga kwa muda wa siku 21 na hivyo kukamilika Machi tarehe 2 mwakani, siku 2 tu kabla ya uchaguzi mkuu.
That will be during the school term. We are hoping that our consultations will yield some positive results in that we can do that within the school's half-term period.
Awamu ya pili ya uchaguzi, iwapo itahitajika, itafanyika ifikapo Aprili 11. Tume pia itawapa afueni wale watakaochelewa kupiga kura, ikizingatiwa kuwa mara hii ni nafasi 6 na wala sio 3 kama ilivyokuwa awali ndizo zitakazopigiwa kura.
But should there be many voters within the polling stations, even beyond 5, they will be allowed to vote.
Bila shaka uchaguzi mkuu ujao utakuwa tofauti mno na chaguzi zilizopita. Ansui Mwendia, KTN Leo.